Naam, karibu basi katika harakati za kutamatisha mada yetu. Nitampa kila mmoja angalau dakika 1.5 tu tupatie kauli yetu. Kauli yako nianze kwako Bwana Digila.
Asante. Tuko kwa nchi hii saa hii tunakaribia hili baa la njaa ambapo kutokana na ukame huo umefika. Kaunti 8 tumeona karibu watu milioni 100, milioni 1 ambao wanaangalia kukosa chakula. Hawa wanahitaji chakula, wanahitaji maji, wanahitaji pia kuangaliwa maneno ya matibabu na wanahitaji pia kuangaliwa ile maisha yao, zile shughuli zao za kimaisha, kama ni wafugaji, kama ni wakulima, wanahitaji pia wasaidiwe. Hawa ni Wakenya na tumeona picha zingine ambazo si mzuri kutoka Turkana. Tunahitajika sote tukuje pamoja tuone vile tutawasaidia. Tumeweka mikakati angalau familia 25,000 tuzipatie maji, tuzipatie pesa 3,000 kila mwezi kwa miezi 4, alafu tuwapatie pia matibabu na tuwasaidie kwa upande wao wa kimaisha. Hiyo inahitaji karibu milioni 800, so tungependa tunaendelea kuongea pia na wale wafadhili wetu, lakini pia wale wa Kenya wanahitaji ambao wangetaka kuchangia, tunawaambia pia tuko na M-Pesa namba ambayo ni Kenya Red Cross 10,000 ama 10,000 10000, wanaweza pia kusaidia kwa hiyo mkakati.
Sawa, kwako Bwana Francis.
Mwanahamisi, ningelitaka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Citizen kwa kutuita hapa na kujadiliana mada hii. Kwa hakika vile ningelisema mwananchi kwa wakati huu asikakufe moyo. Mvua inaonekana iko njiani, kwa hivyo asikakue na matatizo, na wajue sisi tuko pale kuwapatia ile utabiri wa hali ya hewa ambao ni ya ngazi ya juu, na tuna wakati mzuri wa kujaribu kujihami, kwani kama sasa hapa Nairobi kutoka wiki ya tatu ya nne mvua itakuwa imefika. Kwa hivi sasa tukaangalia vile mambo yalivyo, mvua nyingi iko katika nchi ya Tanzania, kule Mozambique, kule Malawi, na huu ndio wakati wa ile mvua kunyesha pande zile, na tunagojea ianze sasa kupanda ikuje kwetu.
Itakapokuja kwetu pengine kuna maeneo ambayo yatakumbwa na mafuriko, tujitayarishe kabisa.
Lazima kabisa kabisa. Na hii yote tumewambia wananchi. Sasa ingelikuwa wachukue nafasi hii, yale maji ambayo tulikuwa tungetaka ama tunayategemea na tumekuwa yamepotea kwa muda mrefu, huo ndio wakati mzuri wa ya kukusanya, ndiposa tuweze sasa kuyaweka na iweze kutufaidi kwa njia moja ama nyingine. Na kwa vile wakati huu ile utabiri wa hali ya anga iko katika hali ya juu, na kama vile nilisema kuna mikakati kila wilaya na kila ward na kila county tupo na hii habari tunaipeperusha. Na sasa ningechukua nafasi hii tarehe 23
Dakika yako 1.5 inamalizika.
tarehe 23 mwezi huu tuna sherehe ambayo itaangazia mambo mengi kuhusu hali ya anga, kwa vile jua yenyewe kwa wakati huu ndio ina drive kila kiumbe, na itakuwa inashughulikia hali ya jua, hali ya anga na mazingira ambayo yanatuzingira. Na hii itafanyika kule Vihiga, ile kaunti ya Vihiga kule Western Kenya. Lakini kila kaunti tutakuwa nafasi ya kujaribu kuzungumzia maneno ya vile utabiri wa leo utakuwa, na ningetaka wananchi wachukue nafasi hii kuja kuuliza maswali.
Sawa sawa, tumpatie naye Bwana Atamba nafasi yake. Root for Food, muna kipi ambacho Wakenya wawe wanatarajia katika siku za usoni?
Kwanza sitazungumza sana kwa mambo ya Route to Food, ni kusema tu ile janga tuko nalo sasa hii si jambo la kufurahisha. Ni jambo ambalo linatukwaza sisi wenyewe kama Wakenya, Na ningependa tu kuanza kusema kama Route to Food tunaunga mkono sana na tunaweza kusupport sana kazi ambayo inafanywa na Red Cross na mashirika mengine ambayo yako kwa ground kujaribu kusaidia kugawa ile chakula cha msaada, kwa sababu kuna maisha ambayo yako hatarini. Kwa hivyo ni lazima tuweze kusaidiana kama Wakenya. Ningependa kama uko na namna yoyote unaweza kusupport, kwa sababu Wakenya wale ambao wako katika hiyo situation saizi hatuwezi tukawatoa pale tukienda kudiscuss mambo ya budget na mambo mengi. Kwa hivyo hiyo ni current situation, lazima tuishughulikie. Kwa hivyo watu wa support huo mradi, na kama uko na chochote pia changia. Lakini tusimalizie pale. Kuendelea mbele lazima tuwe makini kabisa mambo ya food security, kwa sababu tunajua ni mambo ya haki ya kikatiba. Kwa hivyo lazima tuendelee kuuliza maswali, tuendelee kuchanganua ile mipango ya serikali ambayo imeweka ili tuhakikishe kwamba ili jambo la kuja kujirudia kujirudia, kwa sababu miongo miwili iliyopita, 20 years, tumekuwa na hali ya dharura ambayo imetangazwa na serikali kutokana na mambo ya njaa. Si jambo ambalo ni geni kwetu. Kwa hivyo lazima tuwe makini, tuwe tayari kuuliza maswali.